Kwa hoja inazungumzwa hakuna mahali popote. Hata hivyo, unazungumza ambulance imekuja hapa Nyamongo, unazungumza madawa yamekuja hapa Nyamongo. Hawa watendaji wa vijiji wanalipwa na serikali, walimu na waganga. Fedha hizi zinakuja kwenye kapu kwa miradi mbalimbali kutoka Mtwara kwenye korosho, watu wanalipwa mshahara. Kwa hiyo hawezi kuwa ya kibaguzi. Hili la kwanza. Lakini la pili, kazi hii ambayo tumefanya ni miaka 2, tumeanza hatua, haikuwepo. Kwa lazima pongeze kwa kilichopo, tujipange na mengine ambayo ni changamoto. Kwenye vikao vya maamuzi ya kisheria hakuna mahali mbunge anaamrisha. Mtakutana kule Blue Sky, mtazungumza, mtaita waandishi wa habari na chama chako. Hakuna sheria ambayo inaagizwa na mbunge wala diwani. Lazima upeleke hoja na wengi wakuunge mkono, ndio kinachofanyika. Hata haya mengi yote ni ushawishi tu. Tengeneza mahusiano, uongee na wenzako vizuri. Kama hivi nimewasikiliza, twende kwenye vikao vya maamuzi. Bei ya ardhi kwa mfano, ili limeenda mpaka serikali kuu, lazima ubadilishe sheria. Sheria iliyopo inasema bei ya ardhi ekari moja milioni 5. Mbunge hawezi kutamka kuanzia sasa. Nilisema haiwezekani na nimepewa malalamiko. Kwa hiyo nafanyia kazi, lazima sheria ibadilishwe kwenye CSR. Swala la maji, kuna maji ya sumu wao walipo kule, hayo maji hata mgodi wote wanatumia hayo maji, na duniani kote viwanda vipo. Siku moja niliwaambia watu wa mgodi waje wachukue, labda siku moja mheshimiwa diwani walete kile kiwanda wa display namna ambavyo wanatengeneza maji. Ni jambo la kidunia la kisayansi tu, sio mambo ya kusema maji ya sumu, hapana. Yaani wewe serikali iruhusu ili maji yaende kwa wananchi. Hapo kuna watu wa bonde la Ziwa Victoria, kuna watu wa wizara ya maji, kuna watu wa kemikali, yaani kuna vitu vingi kabla ya kupeleka wananchi. Kwa maji lazima awe tested, yadhibitike, kwa sababu watu wakipata madhara ni kazi ya serikali kuwajibika. Kwa hiyo kauli sio sawa na system kwa hivyo. Haya maji tunataka yaende kwa wananchi, yafanye kazi, kwa sababu ni maji salama, yamepimwa, hayana shida. Hayo ni maji ya muda. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, sisi tulitoa hoja, mimi na Mheshimiwa Kibaki na ndugu Chege wa Rorya, tulisema haiwezekani maji yanatoa Ziwa Victoria yanaenda mpaka Igunga, alafu sisi hapa hatuna maji. Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha shilingi bilioni 1, bilioni 100, bilioni 138, na siku ya kusaini mkataba Wizara ya Maji nilikuwepo, tukakubaliana maji mradi utajengwa kwa awamu. Mkandarasi amekuja ameanza kazi, wataweka tenki Tarime mjini la maji na tenki lingine kule Sirari, mlima Sirari, lita milioni 2, na wameshafanya survey. Hayo maji yanapanda kutoka Tarime mjini yanaenda Sirari, yanashuka Nyamwaga yanakuja hapa Nyamongo. Juzi nimeongea na Mheshimiwa Waziri Aweso nikamshauri baada ya maji kwenda Sirari ni mbali, hayo maji yanatoka Rorya yanakuja Tarime mjini. Hapa kuna branch kwa Maswa, weka tawi, maji yanapoenda Tarime mjini maji yapasuke yaje hapa. Ameniambia bunge linaanza tarehe 16, kamati za bunge na bunge live tarehe 31. Kwa hiyo tumekubaliana, mimi kama mbunge wa jimbo hili tukae na Mheshimiwa Waziri Aweso na katibu mkuu na wataalamu wake, tuangalie uwezekano wa kuweka matawi ya maji, mpango uje hapa na mengine yaende Tarime mjini na kwenda Sirari. Atakachokubaliana maana yake mtapata mrejesho. Lakini niseme tena, usitoe kauli ambayo huwezi kuidhibitisha, sio sawa sawa, hasa kwenye mambo ya kitaalamu. Mradi unakamilika tarehe 20. Wale ambao wanahitaji maji, vuteni maji, tumieni maji, ni salama kabisa na hayana shida. Kwa hiyo jambo hilo. Jambo la pili, nimeshazungumza habari ya ardhi na utaratibu. Nimesema hivi, kupokea hoja hakuna shida, na hizi hoja sio mpya. Nimezungumza bei ya ardhi na utaratibu. Iko sheria ya ardhi ya Tanzania, ile sheria ndio inatoa. Yaani ukienda sasa hivi kwa mfano kwenye utoaji wa ardhi ukazungumza hizi story, watakuwekea tu utaratibu wa kisheria na zipo kwenye mtandao, unaweza kwa Google. Kilichofanyika kwamba sheria ile iliyopo ifanyiwe mapitio, kwa sababu kuna malalamiko mengi ya wananchi. Hata mimi nimenunua ardhi, nimesema hapa kwa kinywa changu, Hauwezi Tarime ukanunua ardhi kwa ekari moja milioni 5, huwezi kupata, ni zaidi ya milioni 10. Na hiyo bei ya ardhi kuwa chini ndio imepelekea watu kuweka vitu angalau ardhi ipande. Uongo kweli? Sisi tunajua kama wangesema ekari moja ni milioni 10, nani angehangaika? Watu wangechukua hela. Lakini kama nikipata hii milioni 5 kwa ekari moja, hivi tutafanyia nini? Unapata milioni 5 hapa, ukienda kununua unaambiwa ni milioni 10. Ni jambo ambalo lipo, tunalifahamu, linafanyiwa kazi, na ndio maana faida sasa. Kwa mfano sasa hivi hii ni hoja ambayo nakaa na waziri mnazungumza, lakini kienda kupayuka hawezi kunisikiliza, anasema nasimamia sheria, lakini tumelipokea na mgodi hauna shida katika jambo hili. Tumesema serikali tujipange, tubadilishe sheria. Yaani hawa tukiwaambia lipa milioni 7 watalipa milioni 7, tukiwaambia lipa milioni 10, lakini ardhi yetu ukisema tu hapa peke yake wanaangalia maeneo mengine ya nchi. Jambo lingine, huduma ya afya, dokta hayupo. Hii kwa sababu ni hoja imetolewa jana. Nilikuwa na mkutano kule Nyansisine, kata ya Mwema, akaja mama akazungumza changamoto. Najua ni kweli kuna changamoto, lakini nikisema kwa sababu kuna huduma ni mbovu, dokta angekuwepo angetuambia. Jana Nyansisine mtu akatoa hoja, wenzake akampinga, sio kweli, lakini ametaja changamoto. Mimi nilijua kama kuna vifaa mapungufu, tumeongea na watu wa mgodi, wameomba hivi vifaa, wamefanya bei ni karibia kama dola 51,000 hivi, wamesema watalifanyia kazi, lakini kwa maana ya huduma, namna ya kutoa huduma, nini kilichopo hiyo sasa, mheshimiwa diwani, tulifanyie kazi ili haya yathibitishwe, yarekebishwe kama kweli yapo. Kama dawa zimepungua, nimesema mimi na ushahidi wa zahanati mbalimbali ambazo dawa zipo na hazijaisha, zinafanya kazi. Sasa labda daktari awaambie dawa zikiingia ni kwa muda gani zimeisha, atoe taarifa sahihi. Na kuna vifaa ambavyo vimeelekezwa kwamba ni vya bure, watu hawapaswi kuuziwa. Kwa hiyo swala la mawasiliano zaidi na lifanyiwe kazi. Ni kweli kwamba kuna upungufu wa walimu maeneo mengi. Hapa nimetoka shule ya sekondari Bokenye, kuna baadhi ya masomo hawana walimu na karibu nchi nzima, lakini Mheshimiwa Rais ametoa kibali, angalau kuna upungufu. Hata hapa Nyamongo kuna walimu wameletwa wapya kwenye mashule yetu, na wenye vitu wa vijiji wameshatoa malalamiko, tunapeleka mpango wa serikali, watakuwa wanakuja kadri ambavyo tunapata mgao wa serikali. Swala kuhamisha watoto, wazazi wenyewe wataangalia mpango. Kwa mfano, kama hii shule imeanzishwa, watoto ni karibu kwenda kusoma, kwa vyote vile lazima watakuwa ni karibu hapo, watakubaliana wenyewe. Hii ya blasting tulipokea, Mwite Kisiri tumepokea habari ya malalamiko yake. Lakini lingine, hatimiliki hili tumeshauriwa lileta, tukasema tulifanyia kazi na watu wa ardhi, tuone shida ni nini. Huyu wa pikipiki amegongwa kerende na ni polisi kesi, nimeomba aende kufuatilia katika eneo hilo. Lakini vile vile RMO, kuna swala la madini wale wakamata kamata, ningetarajia ungepongeza pia, kwa sababu aliletwa hapa afisa madini akafanya vurugu. Nilikuja hapa Nyamongo tukafanya kikao na viongozi wa chama na serikali, na sasa ninapozungumza hayupo, tumemuondoa katika eneo hilo. Eneo la wachimbaji wadogo tumeshaongea na waziri wa madini, sio namuuliza mbunge akupe eneo, mbunge atoi maeneo ya kuchimba. Mbunge unampa hoja, anapeleka kwa wenye mamlaka. Mimi nimelipokea zamani, linafanyiwa kazi. Mgodi ukielekezwa, waliniambia mgodi ukielekezwa na waziri wa madini, tena wamesema ukipewa eneo la wachimbaji wadogo watasaidia mpaka vifaa vya kuchimba, wapo tayari. Kwa hiyo Mheshimiwa Doto Biteko amelipokea jambo hili, wakilimaliza mimi sina shida, nitakuja kuambia.